Tunataka kuunganisha Kenya. Hatutaki watu wanapiga kelele wakiwa nje. Si kila mtu akuja hapa ndani, ile ako naye asemee hapa ndani, badala ya kupiga kelele si aongee hapa ndani. Kama ako na ujuaji si alete hapa ndani. Kama niko na kujua ingine si walete hapa ndani. Ndio nikasema wacha niunde serikali nilete Wakenya wote pamoja hapa. Hakuna haja ya watu kuniita zakayo. Wacha kila mtu akuje hapa, ama namna gani? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, hii ushuru mimi natafuta, mnafikiri mimi napeleka kwa shamba yangu? Sio ushuru inakusanywa ndio tujenge barabara, ndio tuweze kuunganisha stima, tusomeshe watoto wetu. Sasa nimesema hii zakayo, kila mtu atakuwa zakayo hii Kenya. Ama mnasemaje? Si kila mtu akuja hapa? Kama uko na mbinu tofauti na ile mimi nafanya, kuja tueleze, ama namna gani? Kwa sababu hii Kenya, ile kitu nimesema itatuletea hasara ni mambo ya madeni. Nikasema tuachane na kukopa madeni, karibu inatuingiza kwa mtaro. Sasa hii watu wacha wakuje, tuongee sisi wote tukiwa hapa ndani, tupange tutalipa madeni namna gani hapa ndani, tupange tutafanya maendeleo namna gani hapa ndani, tupange tutatafuta ushuru namna gani hapa ndani. Watu wa hapa Kirinyaga, mnakubaliana na mimi tuunde serikali ya Wakenya wote? Mnasema kila mtu akuja hapa ndani, mwenye ako na kujua akuja hapa ndani. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane sisi wote, kila mtu akuja hapa, tupange pamoja, tupange ushuru pamoja, tupange kulipa madeni pamoja, tusomeshe watoto wetu pamoja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono watu wa Kirinyaga. Tumeshakubaliana niguo kana tiguo? Tuendelee namna hiyo na tushirikiane, na sisi wote tukue timu moja. Ndio hiyo mimi nimepanga hiyo maneno, watu watakaa chonjo hapo ndani, si ndio? Ndio tuweze kusukuma mambo ya maendeleo iweze kusonga mbele. Watu wa Kirinyaga, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na mimi nawapenda sana.